Asante sana na karibu tena kwa wote ambao mnazidi kuitazama na kuipenda sana Tanganyika TV. Safari yangu ya kutoka jijini Uvira kuja mpaka Baraka ni moja tu, kuja kukutana na nabii wa Bwana ndani ya Kivu ya Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndani ya territory ya Fizi, Bwana Amirado. Jambo kiongozi.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Nashukuru sana. Amirado, tunazoea kukusikia, ni miaka mingi sana tunasikia ili jina. Amirado ni nani?
Amirado ni jina la kiroho linalosema Mungu mkubwa anayekuwa na uwezo wa kifo na uzima. Ni kama vile unaweza ukamuite huyu ni Témoin de Jehova. Yeye ni jina la Mungu wake, la dini yake.
Historia yako kwa fupi ya kuzaliwa kwanza.
Na jina langu kabisa, mimi naitwa Desire Amisi Anwema Kitumaini, na jina la Amirado ni wafasi wote wa taifa la Jamaa Takatifu wanaitwa Wajamirado, yaani watoto wa Mungu anayekuwa na uwezo wa kifo na uzima. Yeah.
Unaweza ukatupatia historia yako fupi? Ulizaliwa wapi na ilikuwa kwaje mpaka ghafla ukajikuta unakuwa na hizi nguvu ulizokuwa nazo sasa hivi?
Baba yangu mimi anaitwa Amisi Elocho Abale Yese, ni mzaliwa wa tarafa la Fizi hapa Mwambangu Baraka. Mama yangu anaitwa Chongo Kisa Marsian, ni mzaliwa wa Walikale pale Ntea, mtoto wa shefu wa pale Ntea, na wameoana na baba wakatuzaa ndani ya madini mbalimbali. Baba alikuwa Methodiste hapa Mshimbaki na mama alikuwa katika dini la Katolika. Na mengi zaidi, mama yangu mzazi unaweza ukamuuliza, sababu angali mzima, ndiye yule anayekuwa na gongo ya chuma, sababu ameshazeeka huyo, anakaa hapo, lakini baba yangu tayari amekwisha kufariki.
Sawa, tuongee naye baadaye.
Nguvu za Mungu mkubwa zilizo ndani mwangu mimi nimezaliwa nazo, kwa sababu ningali tumboni mwa mama yangu, mama aliweza kupata ufunuo mbalimbali kuhusu mtoto atakayezaa, ya kwamba mtoto yule atakuwa wa miujiza na pia atakuwa mkombozi wa ulimwengu kwa njia moja ama nyingine. Na mama huyu akachunga siri hiyo. Nilipozaliwa kukaonekana ajabu fulani ya kwamba nimezaliwa na miezi 7 kama vile mnaita premature, na nimezaliwa na miezi 7. Baba yangu mimi alikuwa ni mganga wa wanajeshi, alikuwa jeshi pia mganga wa wajeshi, na mimi nimezaliwa ndani ya kempi ya jeshi pale Goma, hii kempi inayoitwa Munzenze, na yeye ndiye aliyekuwa mganga wa hiyo kempi kwa wakati ule.
Wa jeshi. Ya jeshi.
Ilikuwa jeshi hiyo ya hayati Rais Mobutu Sese Seko, walikuwa wanaita ANC. Na kwa sababu mzazi wote huwa anajua miezi yake ya kuzaa, mama mzazi hakutarajia kwamba atanizaa kwa mwezi 7, lakini kwa sababu mimba hiyo ilikuwa ikimsumbua sana, hata watu walikuwa wakimshawishi ya kwamba atoshe hiyo mimba, na yeye alikataa, sababu alijua ya kwamba alipata maonyo na Mungu kwa ajili ya hiyo mimba ya huyo mtoto wake, na akachunga sana mimba hiyo. Mwenyewe labda atawaeleza kidogo, lakini hadithi ni kwamba wakati nimezaliwa sasa na hawa mama wa kienyeji ama hawa mama wanaitaka wa mère sage, ndio walikuja walisaidia mama wakati anaanza kuzaa, lakini iko kama amejizalisha mwenyewe, sababu hakutarajia kuzaa. Walikuja tu kumsaidia sasa kuweza kumnawisha baadaye. Na wakati waliponitia kwenye kitanda na wamesha kunitia Tengeneza na wanapeleka mama kama kawaida aende bafuni kuoga maji. Mama anaeleza ya kwamba walikosa mtoto kwenye kitanda akatoweka.
Ukapotea.
Ndiyo, mtoto akapotea kwenye kitanda wakati alipozaliwa. Habari ya furaha ikageuka habari ya huzuni ya kilio. Sasa mtoto nimezaa amekwenda wapi? Je, ni hawa wamama wenyewe wamekuja kunisaidia ndio wanaiba mtoto wangu? Je, kuna nyama fulani ama imba imeingia humu inabeba mtoto? Je, watu walikuwa kwenye mzazi amezaliwa si ni furaha, watu walikuwa wengi wengi tu nje. Na baba amekwenda kuitwa ili aje haraka, mke wake amezaa mtoto mwenyewe hana nywele, sababu ndio wamesema sikuzaliwa na nywele hata moja, bali nilikuwa na aina kwenye makiki kama imvi ya mweupe, ndivyo wanavyosema. Na huyu mtoto akapotea. Baba akakuja akasema wamuoneshe mtoto, akasema hatuelewi. Wakakuta sasa kuna kilio, mtoto ameenda wapi? Akasema kwamba mtoto nimemzaa na mtoto amezaliwa vizuri, lakini nimekwenda bafuni, nimeacha mtoto kwenye kitanda, mtoto hakuonekana. Kama vile wanajeshi wote akatomboka, asema mtoto wangu ni mtoto wangu aonekane, bila hivyo mimi nitafanya na mimi kitendo, sababu mmemuona mtoto amezaliwa, sasa mtoto yupo wapi? Alafu ilipokuwa hivyo basi wakasubiri, na ilipokuwa kama vile saa 12:30, kwa sababu nimezaliwa na saa 9, pande ya saa 12 wakasikia mtoto tena analia, sababu wamefie, yani wametafuta, wamefanya sachi nyumba yote, hawakuona kitu, lakini wakaona tena mtoto amelia chumbani.
Walitafuta kila sehemu. Hawakuona.
Iko mule mchumba. Kwenda kuangalia, wakakuta mtoto amesimama anakamata kizingiti cha kitanda, na vyote walivyokuwa wamemfunga kama vile kitambaa kwenye kitofu, yote imefunguka. Ndio ikakuwa jambo ya kushangaza mgini mzima. Mtoto amepotea tena amerudi, amekutaniwa anasimama. Mtoto wa kuzaliwa siku moja wa masaa, ndio
Mtoto wa masaa saa 9 mpaka saa 12 anasimama.
sasa ikabidi waanze sasa kunifunga kwenye kitanda, kama vile unaona huwa wanafunga mwenda wazimu. Si unaona wanamfunga miguu na mikono, ama wanamfunga ngambo na ngambo asitoke. Sasa walinifunga vikwembe, mtoto anafunga huku ngambo na kule ngambo, sio tu kunitia lenje saa vile wanatia mtoto kufunika, kusema tena atatoroka, anaweza kimbia, wacha mpaka twende tuite padiri akuje ona huu mtoto, hatujui ni kitendo gani ama ni kitu gani kimepitika hapa.
Ni nini?
Hizi ni ajabu za kwanza. Usiku sasa wa kuamkia kesho, siku nilizaliwa, nyumba nzima, baraza yote na nje yote ya nyumba ilipakaliwa pemba na watu wasioonekana. Yaani ilikuwa nyumba ya tofali kawaida, lakini wakakuta nyumba imepakaliwa pemba, na wamejiuliza ni kitu gani. Wazee wa jiji hapo wakaitana watu wa maasili ya kwamba ni alama gani hii tumeona. Wakasema hii ni alama ya ufalme. Yaani huyu mtoto aliyezaliwa kama hata kuwaka mfalme, yani atakuwa sijui chef coutumier, atakuwa mtu wa maajabu ajabu ya kiasili. Mambo yale yalipitika hivyo na nikakomaa. Nilipofikisha miaka 7 nilikufa na kufufuka pale Makelele. Nimegonjwa kawaida kama magonjwa. Baba mganga pia ameacha kwa ajili yangu, alikimbia akaacha kazi ya jeshi akaingia mpension donc précipité, kwa sababu walikuwa wananitafuta kanisa Katolika. Askofu wa pale Goma kwa wakati ule jina lake walikuwa wanamuita Desiderius, na ndio pale kulitoka jina langu la Desire.
No.
Yani ilibidi siku 8 wakalazimisha niende kubatizwa kama vile Wakatolika wanabatiza watoto. Na katedrali ilikuwa inajengwa mule mwenye leo kiwanja ya avio ya Goma iko, ndio mlikuwa katedrali ya kwanza ya kanisa Katolika pale Goma. Kama vile kawaida, mnajua vile wanatia ndani ya kikombe maji na hiyo mti wa shifo iko kama mwiko, Wanaingiza ndani ya maji, wanasema nakubariki wewe fulani kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wakati askofu alipokuja, wewe na ule mtoto iko wapi? Mwenyewe tumesikia ya kwamba amepotea na amezaliwa na miezi 7 na hakuzaliwa na nywele. Huyo mamake yuko wapi? Tulisema kijiji kile cha kambi cha Katolika walete huyo mtoto. Nikaletwa hapo, akanibatiza kwa jina la Desire, Desiderius. Jina lake akanipatia.
Jina lako.
Lakini wakati alipotaka kumwanga hiyo maji ya ubatizo, wanasema kwamba nilikuwa mtoto mchanga, ya kwamba nilichukua mkono nikabana mwiko wa ubatizo na mkono mwingine nikakamata kikombe ya ubatizo, maji ya ubatizo chini na nikatupa mwiko wa ubatizo chini. Askofu akaogopa, akasema sijaona mambo kama haya.
Kwa sasa hivi kile kitendo cha vile we kama nabii kwa sasa hivi unaweza ukakitafsiri kwamba ilikuwa ni
Kitendo hicho kwa kama nabii nimeelewa sababu yake. Sababu yake ilikuwa ya kwamba hakuwa na uwezo wa kunibatiza mimi.
wa kubatiza wewe. Kwa hiyo yeye.
Mimi nilipasha nimbatize yeye, lakini misio yake yeye hangenibatiza tena mimi. Ni mimi nilipaswa wabatiza watu wenye kutoka ndani sasa ya makanisa iliyotangulia.
Naam.
Sio hiyo makanisa tena ilipasha kunibatiza mimi.
Ubatizo wewe.
Yaani roho aliyekuwa ndani mwangu alikataa ya kwamba huyu hawezi kubatiziwa na nyinyi.
Ule ubatizo wa Kikatoliki una ukubali kwamba unakuwaga uko sahihi ama hauko sahihi?
Kama vile nilivyowaambia kwamba dini yetu sisi sio ya kukashifu dini zingine, lakini roho aliye ndani mwangu alikataa ile ubatizo. Basi hiyo tu ndio jibu naweza kuambia. Alikataa ile ubatizo, ya kwamba haikukuwa ubatizo halali kwa siku za leo, kwa sababu atakapokuja atabatiza watu kwa moto, kwa roho na kwa moto.
Naam.
Haitakuwa tena ubatizo wa maji kwa toba,
Asante sana.
itakuwa ubatizo wa moto kwa majaribu.
Inaonekana kwenye historia yako ya utoto ni ndefu sana
Ni ndefu na ya kutisha, kwa sababu nilikufa na kufuka pale Makelele, nikaanza kazi ya Mungu.
na inatisha sana.
Nilipokuwa kijana kijana, mtoto mtoto tu, ni mambo tu ya kuonaona, mambo ya kukamata kamata wachawi, mambo nikipita kwenye soko naenda na mama, watu wanaanguka, asi anatuunguza, na mimi nasema fujo wanafanyia mama karibu kumuua, ase mtoto wako anaunguza unguza watu kusoko, kwa nini?
Hapo kwenye uchawi hapo. Wakati niko nakuwa niliwahi kusikia kwamba Amirado alitembea juu ya bahari. Niliwahi kusikia hizi habari.
Watu wanasema hivyo sana, zaidi Goma kule ndio wanasema kutembea juu ya bahari, lakini nitakachokwambia ni zaidi ya yote ya kwamba niliinuliwa, nilipandishwa hata mbingu ya tatu.
Ni kweli ulitembea juu ya maji? Ukapandishwa juu
Ndio tariki 28 mwezi wa 8 mwaka wa 1990 pale mji wa Goma.
Goma.
Tumetoka ndani ya kanisa la Kimbangu. Mimi nikatoka Diangenda Kuntima, mtoto wa Simone Kimbangu. Alipofika Goma, aliponiona akasimamisha watu wote. Kulikuwa Konde Vila Kikanda aliyekuwa government, Bayago Anda Kakiwa aliyekuwa representant wa kanisa la Kimbangu pale, akasema huyu mtu msimame kwanza, acha mambo yote, mnajua huyu mtoto? Akasema ndio. Akaita wanani wanamjua huyu, sababu sisi wote tulienda kama Wakimbangu, sababu Kimbangu iko pale Goma ilikuwa pale Majengo, na sisi tulikuwa ba voisin, yani wajirani wa kanisa la Kimbangu. Watoto wanapenda miziki, tukaingia mwa hiyo kanisa, na mimi nilikuwa kama vile mpiga ngoma, mtoto mdogo niko napiga ngoma. Akasema huyu mtoto mnamjua, mnamfahamu huyu? Wakaita pasteur sous regional. Pasteur sous regional akakuja. Unamfahamu? Asa muite pasteur de zone njoo mwenye watu wake. Asa tunamfahamia, anaitwa Desire. Ni mtoto anasomea pale kwetu Kimbangu na ni jirani wa pale kwetu. Asa mnamuita mtoto bozobenga ye mwana te. Huyo aza mwana te. Pale sijui naweza kwambia nilikuwa na umri wa miaka 12 hivi ama. La, asa huyu sio mtoto. Huyu mtu mimi namjua tangu mwaka 1921, 1921.
Ile 1921 mimi nilikuwa sijazaliwa.
Bado hujazaliwa?
Yeye Diangienda Kuntima mtoto wa Kimbangu akasema huyu mtu ninamjua tangu 1921 nayebi ye tango tata na biso abandaki mosala na 1921 tango azalaki kokende na nani na libanga wana kosambela na zamba, tozalaki kukuta papa na biso Kimbangu, kolo na biso Yesu Kristo na tata oyo bazofanda na libanga wana. Ni kusema ya kwamba wakati tulikuwa tunaenda kumwona kwa uficho baba yetu mahali alipokuwa akifanya mafungo kwenye pori, kwa hiyo jiwa alikuwa wanaikaa, tulikuwa tunawakuta watu watatu, huyu kijana, Bwana Yesu na baba yetu, tunampelekea chakula. Boyoki basi atoyoki tata, boyoki toyoki tata.
Ukapandaje sasa mbinguni pale?
Sasa sikia kwanza nikwambie, yeye Diangienda anasema aliniona na kabla sijazaliwa. Na nilikuwa nakaa na Bwana Yesu pamoja na Kimbangu. Walikuwa wananiona, ndio huyu, ndio huyu. Nimemkuta hapa Goma, ndio huyu. Na anasema hivi, nalobi boye le 25 décembre tango bokokende na Nkamba, oyoki representa, oyoki papa pasteur sous regional, botika mwana oyo te, bokende na ye na Kisasa epai na ngai, akofanda epai na ngai po aza mwana ya ndako na biso. Seme huyu mtoto utakapokwenda kwenye sherehe ya tariki 25 mwezi wa 12 kila mwaka wanaendaka Nkamba, msimwache huyu kijana, mkuje naye kwa sababu huyu ni mtoto wa nyumba yetu, ni mtu wetu wa ndani, atakwenda kwangu, atakubalia kwangu. Na huko ndio nimekulia, nimekuwa huko. Kwa kutoka huko kuja kufungua hii kanisa, nilikuwa Nkamba kwa Diangienda Kuntima, musurejo ya Cataract, Muba Kongo, na nikakuwa kuishi kama mtoto wa mfalme, mtoto wa Diangienda hapo Kinshasa. Kwa kifupi, ni mambo kama yale, sio mambo yalianza leo, ni mambo ya kiroho kabisa kabisa. Haya, ulitaka uliza nini?
Pale kwenye historia ya kupanda mbinguni pale ilikuwa
Kupanda mbinguni ilikuwa tulipokuwa tena tariki 28 mwezi wa tariki 28 mwezi tena wa 12, baada ya sisi kufanya ajali ya mwaka ule wa mu 81
81.
ndio nilikuwa kule Nkamba, tukapata revelation huko, kwa sababu tulikuwa watu watatu tuliokuwa tukifanya mafungo na maombi. Ilikuwa Papa Kalewa, Mama Chantal, Papa Kupiapia pamoja na mimi. Ni watu tulikuwa tukiomba na kumwambia kiongozi wa kanisa la Kimbangu yale Mungu anatuambia, anatupa programu, kuko shida hiki hiki na hiki, muingie katika maombi. Tunaingia katika maombi, tunaomba kwa ajili ya jambo hilo, na tunafanya mafungo siku 3 siku 7 na kadhalika. Lakini huko Roho wa Mungu akaweza kuja kwetu kupitia radi. Nilipokuwa nikitoka kwenye mahali walikuwa wanaita Nzo ya Mitinu, yani nyumba za wafalme, kwenda ku temple pale kumozolea Kimbangu, radi ikapiga kama kawaida. Wakati mvua inanyesha, radi inatupa mwangaza, inapiga. Ile radi ikanipiga mimi, na wakati ile radi ilinipiga mimi, nguo nilizokuwa nikivaa zote zikaungua, lakini mimi sikuungua. Na hapo ikachapa, yani mnaita carte d'Afrique, ndio mnaita nini sijui katika Swahili, ramani ya Afrika.
Ramani ya Afrika.
Na nilibaki hapo magotini, nimechanganikiwa, watu wakakuja kunitoa pale. Papa Diangienda Kuntima akasema hapa mahali radi hii ilipiga, mtajenga hapo carte d'Afrique na kutajengwa aeroport, donc piste d'atterrissage ya helicoptère. Pale ilikuwa ni mbele ya ile nyumba inaitwa Temple ya Nkamba, na pembeni kuko mausolée, mahali maiti ya Kimbangu inalala. Ilibidi mwisho wa mwaka wakimaliza sherehe ya 25 ya Noele, watu wanaingia kule wanamlaki ama wanasalimu au wanaleta heshima kwa kaburi ya Kimbangu. Siku zote nilifanya huko Nkamba, mtoto wa Kimbangu aliniambia, mwana nanga Desire oye awa kasi ata mokolo moko te Kokende kokota na mozolete ya papa na ngai, ya papa Kimbangu nayebi tina. Akanambia, mwanangu, siku zote utakuwa hapa Nkamba, ndio wanaitaka Nouvelle Jerusalem, kanisa ya Kimbangu. Usiwahi kuingia kwenye kaburi ya baba yangu, hata watu wanaingia kule, mimi najua sababu. Na mimi nikaona miaka 2, miaka ya 3, wengine wanaenda wanapata baraka, yani wanagusa sanduku ya mtume. Mimi siruhusiwi. Yani sasa nikafanya ujanja, kuna mlango wa kuingilia na mlango wa kutokea. Wakati alipokuwa akinituma ya kwamba niende leta maji ya baraka, nikaenda kuleta maji ya baraka, sikupita kwenye mlango wa kuingilia, mimi nikaingilia kwenye mlango watu wanatokea. Sababu walikuwa wananijua kwamba nimekuwa mtoto wa nyumbani, ili na mimi nipate baraka, nipige magoti mbele ya sanduku ya Kimbangu na nitie mikono yangu juu ya sanduku ile kwa kupata mibaraka. Lakini ajabu, tulikuwa tunafatana na mzungu mmoja anaye anatoka ndani, pisikia wazungu pia wanatoka Ulaya kwenda kwa hiyo mozole ya Kimbangu.
Mausolea ya Kimbangu.
Nilipopiga magoti, nilipotia mikono yangu tu kwenye sanduku, mifupa ikatikisika kaka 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 mule ndani ya sanduku. Sanduku ikainuka. Ikainuka, tetemeko ya ardhi ikapita. Nikasikia watu wote wanalalamika, batu nyonso na mabolongo, batu nyonso na mabolongo, watu wote wapige magoti chini, watu wote, kuko vitu vinapitika mule mumozole vyenyewe viko kawaida. Nikaanza lia sasa mule. Watoto wa Kimbangu wakasema eloko nini zeki kuna na kati. Basilvia bokende kutala nini ezole kakuna. Mwende mwangalie kitu gani kinapitika mule. Wakakuja kwa magoti, wanatambaa kwa magoti wale walinda amani. Wakuja nikuta mule mimi ndio niko mbele ya sanduku, sanduku imeshapanda juu. Wakarudia kule, naambia papa eza mwana nayo Desire oyo mwana ya Kivu. Oyo afanda kaipai nayo nde moto aza kobeta mabolongo kuna na kati pe tokuti serkeye ematiliko serkeye ko ya solo nani ayebisi ye kokota kuna na yebisaki ye akota kuna akei kolamsa papa asema anaenda kumlamsha Kimbangu. Nilimwambia ka asingiake mule kwa sababu yeye alikuwa labda anajua kiroho hali yangu. Ndipo waliitana Kisolokele Lokele, Dialungana Kiangani, Papa Diangenda Kuntima, mwingine nabii anaitwa Mama Mikala. Wakakuja kufanya maombi mule, tukafanya siku 3 tuko tunaomba kwa ajili hiyo sanduku ishuke.
Shukrani sana.
Tulipomaliza hizo maseremoni ndio aliniambia wewe haungelipashwa kufika pale nilikuwa nakwambia. Kwa nini? Kwa sababu wewe na Kimbangu ni mtu huyo mmoja. Akikuona tu atapenda akuje kukuyambilia, sababu wewe na yeye ni mtu huyu mmoja. Ndio maana nilikuwa nakwambia usiingiake mule. Si unaona sasa sababu? Wakakuwa wananilealea kunichunga chunga tu vizuri tu sana kama mtoto wa mfalme. Lakini Wakongo wakataka kuniua. Wakaambiliwa ya kwamba huyu mtoto ndio mwenyewe atarizi hawa watoto wa Kimbangu, hii uwezo imeenda kule kueste na ni ndani ya huu kijana. Haya mambo wakanifunga ndani ya saki, wakataka kunitupa mtoni ya Wamaza. Mambo mengi. Huyu Sikatenda Iyadi, kama mnamsikia Prophet Sikatenda Iyadi, leo ni mwanake anaitwa Neema. Ndiye Mungu alimwambia kule ya kwamba wende ku centre d'accueil Kimbangiste, uende uone mtoto wa Mungu mmoja anaitwa Desire, umtoshe pale ukuje naye hapa. Kwa kifupi, kama ninavyoweza kuambia ya kwamba nilikwambia usifanye kitu kingine kwa ile telefoni yangu. Juu nakujua mzuri. Ni systeme ama inaisha nani? Espace. Kotushe tena hivi maboko nayo.
Naam. Sawa.
Kwa kifupi ndio.
Sasa kitu kingine wakati unakuja huku kuliwahi kutokea ugomvi kati yako na marehemu Tata wa Iselelo.
Ndio.
Na ugomvi huu ulikuwa ni mkali sana Fizi na Baraka. Wafuasi wako na wafuasi wake, ukimsema Waiselelo vibaya huku ni shida, wako akikusema vibaya ni shida.
Chanzo hapa kilikuwa ni nini? Ugomvi wako na marehemu Iselelwa.
Tata Waiselwa ananifahamia labda kiroho zaidi kuliko wafasi wake. Wao ni watu hawaone kiroho ama hawaone kindani, lakini
Watu walikuwa wanasema ule ugomvi wenu ulikuwa ni kwa sababu zile nguvu. Mlikuwa mnapigana zile nguvu, yeye na nguvu zake na wewe zako, kwamba kule kwenye mnaendaga hatujui ni wapi. Mnaendaga hatujui ni wapi. Sasa mlikuwa mnashindishana zile nguvu.
Sidhani kama mimi naye tulikuwa tunashindishana nguvu, lakini yeye alikuwa anajua kilicho ndani mwangu zaidi, na alikuwa anajua ya kwamba wafasi wake wakinijongelea zaidi
Utawachukua wote.
wanaweza wakaamini kilicho ndani mwangu kama ni kitu cha kweli. Na hatukukua kabisa tunachukiana kabisa kabisa, kwa sababu hatukuwahi kuuana. Lakini nitakachokuambia ni kwamba kulikuwa mizozo ya mipaka ya udongo,
Na hicho ndo kitu kingine ambacho
na hiyo mambo ya mipaka ya udongo, yani unajua ya kwamba ni jamaa langu ndilo lilimpatia nafasi ya kujenga kanisa.
kule kwake.
Ndio, na walipompatia nafasi ya kujenga kanisa kama kawaida, wanakupa metri 100 na wewe unajiongezea, unaendelea. Sasa wakati wameendelea, ikafika mpaka wanaingia ndani ya mashamba sasa za familia, ile eneo wanaita Mwabale, wanapendelea wachukue kwa kimabavu. Na ndio hiyo unaona makariere ya mawe yenyewe wanachimbaka huko, sio eneo yao, ni eneo la familia letu. Ni kusema kwa kukosa kuwa na nguvu wameifanya kimabavu. Sasa yeye walikuwa wanajua ya kwamba ndani ya familia hii letu ni mimi ndiye kama mtu kiongozi ninayeaminika, ninaweza nikatetee. Alafu labda wakinizimisha mimi watakuwa na urahisi wa kuchukua ile eneo.
Wa kufanya mambo yao. Naam.
Lakini kwa kifupi ni kwamba Tata Waise alikuwa na misio Mungu alimpatia, na mimi nilikuwa na misio Mungu alinipatia kufanya. Yeye alikuwa anaambia watu ya kwamba mimi ndiye shetani, yeye ni Mungu na mimi ndio shetani.
Wa shetani.
Wakristo wake wanaweza kuingia kanisa zote zile za mudunia, lakini wasiingie kwa Amirado ambaye ni shetani.
Wasiingie kwa shetani ambaye ni shetani
Na hata wakikuja hata kuchungulia wakati kuna masherehe ya sikukuu, huwa walikuwa na kuwa rehema, wanafukuzwa katika kanisa. Lakini sisi wetu kama wanasherehe kule tulikuwa tunaenda tunahudhuria bila wasiwasi yoyote. Ni kusema kwa kifupi, siwezi sema mingi na mtu tena hatuko pamoja naye, amekisha kuwa mtakatifu katika watakatifu huko.
Unamtakia apumzike mahali pema peponi, lakini
Mimi nimeenda kumuona na nimemlaki vizuri, na hakuna watu hawakuwazia kama ninaweza nikafike kule.
ulikuwa pale ndio. Na mimi pia nishangaa wakati nakukuta pale na tukaongea siku ile pale.
Ndio.
Lakini pia ilitia moyo kwa sababu kwenye simba mbili zilikuwa zina utata, afu mmoja anakuja kumtembelea mwingine, ili nivyo. Unazungumziaje kifo cha rais wa Tanzania Magufuli?
Kifo cha rais wa Tanzania ni kawaida, ameingia katika msafa ya wafia kweli, wafia dini, ile tunaweza kuita ndani ya Kifaransa wa martyr ama wa hero. Wenyewe wanakuwa wanafia kwa ajili ya ukombozi ya watu wengine. Dr. John Pombe Magufuli, mtakatifu ninayemuita mtakatifu kwa leo, ni rais kama marais wengine, lakini hakuwa rais kawaida kama marais wengine, kwa sababu amejitolea kabisa kupinga ubeberu ya wale walio na uwezo katika dunia na wanaotaka kutembeza dunia watakavyo. Na alisema hapana, akatufunza Afrika kujitegemea, yaani tusikae tunasubiri na kungoja mema yote kutoka kwa wazungu ama kwa makontinenti zingine zisizo za Afrika. Akatuonyesha ya kwamba tena kitawezekana.
Ukiwa kama nabii, kifo cha Magufuli katika ndoto na vitu gani uliwahi kuona kifo chake akiwa bado yuko mzima kama nabii?
Na ndio kama nabii tariki 28 mwezi wa kwanza ya mwaka huu nilikuwa katika maombi, nikaweza kukumbwa na roho.
Ya mwaka huu?
Ni Mungu akanionyesha, akanipandisha kwenye mlima mrefu kama mlima mrefu mtakatifu, na hapo akanionyesha picha ya Dr. John Pombe ama sijui Rais John Pombe Magufuli, na kuniambia unamjua huyu? Nikasema simjui. Akasema huyu ndiye rais wa Tanzania, anaitwa Pombe Magufuli. Nimemchagua, nampenda na nimemchagua kuwa kinara katika Afrika na kuwa mtu mwenye anaweza akawe mpatanishi wa watu wenye kuzozana katika Afrika. Na huyu umpelekee ujumbe ya kwamba haraka sana aingilie kati mzozo wa Kongo, na asipoingilia mzozo wa Kongo namna ulivyo kwa leo, kimbunga kitakachokumba Kongo kitakumba pia
Tanzania.
na Tanzania. Kwa hiyo wende umjulishe ya kwamba siku zake ni ndogo kwa dunia, kwa sababu wamefanya njama ya kuangamiza maisha yake. Hivi niko ninakwambia, ndivyo nilivyoonyeshwa. Na kwa sababu wamefanya njama ya kuangamiza maisha yake, kama vile ninavyomwambia yeye, huyu alikuwa anaongea na Mungu kwa njia moja ama nyingine. Mungu alikuwa anamuonyesha mambo, ndiyo, na akamwambia uende umwambie ili ajue kama ni mimi ndiye nimekutuma.
Magufuli.
Umwambie kuna ndoto ameota ya kwamba amefanya ajali mkubwa sana, na hiyo ajali mkubwa sana watu wote wamekufa, yeye ndiye amenusurika. Ilikuwa fumbo, unanielewa? Na hiyo ndoto ilimwogopesha sana kiasi kwamba hakuiambia mtu, akaihifadhi ndani ya kompyuta yake ya siri ile maonyo. Ukishamwambia hivyo atatambua kama kweli ni mimi nilikutuma. Hii ndio ilikuwa alama ya kumuonyesha ukweli wa jambo.
Kwa nini ukashindwa kupeleka sasa ujumbe uliopewa na Mungu kwa Magufuli?
Sasa mimi ni Mkongomani, niko hapa Baraka, nimepewa ujumbe. Ujumbe hiyo sikulala. Hiyo hiyo siku nikaiandika kwenye Facebook ya kwangu, sijui kama ilimfikia ama hapana. Hiyo hiyo ujumbe nikaituma katika magrupu nilizokuwa nazo za WhatsApp, nyinyi wote mlizisoma. Wapasha habari wa hapa Baraka wote wakaitwa. Siku tatu baadaye nikawapasha hiyo ujumbe, kwa sababu ndani ya hiyo ujumbe waliwaambia asiaminie mtu hata mmoja, hata asiaminie mganga wake wa asili. Ndio hivyo walivyosema ya kwamba kuna mtu anayeaminia ni mganga wa kiasili, asiende tena kwake kumuona wala asiulize chochote kwa ajili
Kwa yule mganga wake wa asili.
asiende, kwa sababu mahali pote kwenye yeye huwa anaenda wameshajua na wameshamtegea mahali pote, na hata kanisani asiende, abaki nyumbani kwake pekee, aombe Mungu, Mungu atamwonyesha yatakayofuatia. Lakini sijui kama alienda kwa huyu mganga, sijui kama alienda kwenye kanisa, kwa sababu ndani ya maukaristia huwa wanapatiana hata sumu, na kama alikula ukaristia tu baada ya ile ujumbe wangu, nina hofu. Unanisikia? Sasa ndio ilikuwa magumu kumfikishia ujumbe, kwa sababu mimi mwenyewe sikukuwa na ile uwezo, wala sina mtu kule mwenye kusema anaweza hata akaipeperushe huku katika mitandao ya Tanzania ama katika matelevisheni ya Tanzania ili aipate kwa urahisi.
Hata huyu anayemgomboa sasa, sikia nikwambie,
Mama Samia Suluhu Magufuli.
huyu anayegomboa Magufuli asipofanya angalisho atamfuata pia, kwa sababu akifata mkondo wake namna alivyoiacha, naye tena wataua. Lakini akikubali kufata mkondo ya hawa wazungu wanaotaka Afrika tuendelee kuwategemea, watamwacha huru, sababu hawataki mtu anayesimama, atakayesimama kidete na kusema hapana, acha tujitegemee kiuchumi, acha tujitegemee kielimu, acha tujitegemee kidini, kiroho pia. Wanataka mambo yote tutegemee dini zao, tutegemee uchumi sawa sawa wanavyopenda kwa kutunyonya, tutegemee matibabu wanaotuletea. Sisi wenyewe hatuwezi kutafuta matibabu kiutaalamu ya Kiafrika, na hii ndio tatizo tulio nayo. Hakika Pombe Magufuli ni nabii, hakika Pombe Magufuli ni profete, kama manabii wengine tunamtia kwenye orodha.
Kwenye orodha. Na nchi yetu sasa hivi tupo kwenye mgogoro mkubwa wa kisiasa. Kuna unabii wowote kwa rais wa sasa hivi wa Kongo, Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Beton?
Ndiyo, unataka mimi niende kufungwa jela ama unataka niendelee kuishi?
Nabii wa Bwana, kwa uwezo uliokuwa nao wa kutabiri na wa maono, kwa niaba ya wote ambao wanaangalia Tanganyika TV, tunahitaji utupe utabiri
Utabiri kwa ajili ya Kongo ndiyo huu.
kwa ajili ya Kongo jinsi unavyoenda
Sikia sasa nikueleze kinaga ubaga.
utawala wa Felix.
Ndiyo, utawala ulioko madarakani hapa Kongo umepangwa na Mungu.
Ndio.
Lakini utawala ulioko madarakani hapa Kongo haukutumika ama hautumike namna Mungu alivyoupanga. Huu utawala ulipaswa kuwa utawala ya usamehe, utawala wa haki kweli, utawala wa kuomba msamaha, utawala wa kusamehewa. Wale waliokula mali ya nchi walipaswa kurudisha hiyo mali ya nchi 80% ili ijenge nchi. Walipashwa wasamehewe kwa makosa yote baada ya kuomba msamaha. Na wale walioingia madarakani walipashwa kusahau tumbu zao kwanza na waweze kutumikia raia. Lakini kilicho sasa sio hivyo. Huko mbele kuna shimo kubwa yenye inaweza kusababisha ya kwamba muhula wa Rais Felix Tshisekedi asiumalize. Kwa sababu gani? Mwanamke anayeachwa ukimvamia kumwoa, haujui kama mume wake alikufa na magonjwa gani, na kama aliweza kufukuzwa haujui kama alifukuzwa kwa ajili ya tabia gani. Rais Felix Tshisekedi kwenda kuogota ogota wale watu wameogota ogota ya kwamba anajifanyizia Union Sacrée, yani muungano takatifu. Mimi nitauita muungano takataka, kwa sababu muungano haiwezi kuwa takatifu na watu wachafu.
Wacha.
Watu hawakutubu, watu hawakurudisha mali walioiba. Sasa mnaungana nao kufanya nini? Utakatifu gani mtafanya? Watamzuia kutumika, na wakati watamzuia kutumika, hali itarudia ya kwamba watu wataanza kumulia Joseph Kabila arudi tena, kwa sababu hawakuona mabadiliko. Naye Joseph Kabila hatarudi tena. Hata akitaka kurudi, sio yeye ndiye atarudi tena, ni mtu mwingine ndiye ataingia mahali pale. Tena uchaguzi haitakuwa kama vile mnavyoitarajia. Kutatokea mvurugano ya Union Sacrée itakayosababisha ivunje madaraka yote iliyoko Kongo, tena kuje mtawala mwingine atakayefanya yani serikali ya muungano.
Sacre. Ili Kongo ipate amani ya kudumu, inatakiwa itawaliwe na nani?
Ama mtu wa kabila gani? Kongo tuna makabila zaidi ya 400 ili pate amani.
Kuzungumzia kama vile nabii tangu utoto wangu mpaka leo nilikuwa naandika katika ukuta ndani ya nyumba yangu ya ningali sijaoa, naandika je serai un jour président. Nikatoa pia maotokola, nikakuwa naandika je serai un jour président. Sio tu kwa hii mwaka, tangu miaka 7, miaka 10, 20, 50 mpaka leo.
Nabii, kama nimekuelewa hapo, ina maana kwamba ili Kongo iweze kupata amani ya kudumu lazima itawaliwe na mtoto wa Fizi ambaye ni wewe.
Sikia, sikia nikwambie, usiruke. Yaani nilikuwa nikitabiri ya kwamba nitakuwa siku moja rais.
Utakuwa rais siku moja. Ndio.
Nitakuwa siku moja rais. Inaweza kuwa mimi, inaweza kuwa wewe, ama inaweza kuwa mtu mwingine. Lakini hii Kongo inapaswa kutawaliwa na Askofu Amirado.
Askofu Amera.
Askofu Amirado akikamata utawalo wa nchi, nchi hii itapata amani, itapata maendeleo, na dunia mzima itatamani nchi hii na itaiga kila kitu kwenye nchi hii. Sasa Askofu Amirado hana jeshi, Askofu Amirado hana pesa, Askofu Amirado hana vyuo vikuu sana, hana masters aliyosoma nyingi sana, lakini Askofu Amirado ana kitu kimoja, na hicho kitu ndio kinapaswa kitawale Kongo hii. Askofu Amirado hana ubaguzi wa dini wala wa kabila. Askofu Amirado hana uongo ndani mwake. Yaani je serai un jour président, na atakaye tawala hii Kongo awe kama Amirado. Kwanza awe mtu anatoka mashariki mwa Kongo, awe mtu anasema Kiswahili, awe mtu asiyekuwa na ubaguzi wa kabila. Haya makabila mawili unayosikia yanapigana huko milimani, Wabembe na Wanyamulenge, wakitambua ya kwamba unabii wa Mungu ni kwamba Mbembe atawale Kongo, hawezi akatawale bila Mnyamulenge kuwa pembeni yake, kwa sababu kondisio ya kwanza watamuuliza, je, utakupa madaraka utalea watu wote, ama tukikupa madaraka utaangamiza kabila zingine?
Bila Mnyamulenge.
Sasa huyu mtu anayekuwa mpatanishi wa makabila hakupatikana ndani ya wafanyasiasa wa Kongo, hapatikani ndani ya wale wanaokuwa na silaha misituni. Ule atakayepatikana atakuwa ni Amirado, kwa sababu atakuwa na mlengo wa kisiasa ya kimungu ya Amirado. Ninapokuambia kwamba Amirado ndiye anapaswa tayari, maana yake ukisema Amirado unasema akiombelecha batu bose, yaani ni mtu mwenye anaweza akakusanye kabila zote, bilongo byose, ese yose kwa fasi moja, na hii uwezo ndio inaweza ikatawale Kongo.
Watu wote kwa pamoja.
Hata huko Kinshasa mambo ya ukabila iko, wako wanapigania Wangala wapate wapindue Tshisekedi, wao wakamate madaraka tena. Wako wanataka Wakasai wasitokake kwenye madaraka, wabaki milele na milele. Lakini Mungu ametia macho yake hapa mashariki mwa Kongo, ndiye mahali kunapashwa toka mtawala. Awe mimi awe wewe, atakuwa ni mimi. Akiwa ni huyu atakuwa ni mimi. Asante sana.
Asante. Maongezi yalikuwa marefu sana na Askofu Amirado ana kiu ya kutawala nchi hii, na endapo atapata nafasi ya kutawala nchi hii ndo amani ya kudumu itapatikana ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Tanganyika TV ambayo uko unaangalia, the one and only town DJP. Usikose kushare, kulike na kusubscribe. Asante sana.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.